Kwa siku ya tatu leo, marafiki na viongozi kutoka maeneo tofauti walifika Kabarnet Gardens jijini Nairobi kufariji familia ya Moi. Miongoni mwa viongozi hao walikuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, aliandamana na wabunge kadhaa kutoka eneo la Ukambani. Kalonzo alimtaja Moi kuwa mtu aliyeweka mbele maslahi ya taifa. Wengine waliofika leo katika boma la Moi ni askofu mstaafu wa kanisa la AIC Silas Yego pamoja na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi.
Before he died, I was there with him. And he took the Lord's table and he was so cheerful, he was so happy about it. So we as AIC, we are so happy that he has gone to be with the Lord. This sickness was giving him a lot of pains and so forth, although he was alert all through.
Kenyans will not know that on his instructions, I outlawed corporal punishment in schools. And all President Moi used to do was to apply the law. Of course, when you apply the law, there are some people who will be rubbed the wrong way. Of course, some ended up in detention. So those things happened because that was the system, the legal system. And I think that is when it became necessary for him to undo all that. He did that unreservedly. So I think Kenyans should really give Mzee a send-off, minus those negative